Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika taifa la Saudi Arabia, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu utakwenda kulikutanisha taifa la Sudani dhidi ya taifa la Tanzania, ambapo tunaona kwa upande mwingine tayari kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kiliweza kuwasili katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa King Fahadi pale Saudi Arabia, ikiwa siku ya leo ni Mei 15, 2024, siku ya Jumatano, na mchezo huu unatarajiwa kuchezwa saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Fahamu kuelekea katika mchezo huu wa taifa la Sudani na taifa la Tanzania ni mchezo ambao unakwenda kuyakutanisha mataifa ambayo yamekutana mara nne. Katika mara nne ambazo wamekutana Tanzania na Sudani, basi hakuna mbabe, kwa sababu tunashuhudia katika mechi ambazo zimechezwa nne, Tanzania ameshinda mara moja, Sudani akishinda mara moja na sare ikiwa ni michezo miwili. Na mara ya mwisho taifa la Sudani kukutana na taifa la Tanzania ni mchezo ambao ulichezwa tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huu ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa hiyo timu hizi za taifa zinakwenda kukutana kwa mara ya tano. Kwa hiyo tunaona Tanzania wamejipanga, Sudani wamejipanga. Tunaona kwa upande mwingine ni mechi ambayo siku ya leo itakuwa ni ya kuvutia kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini taifa la Tanzania litakwenda kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Sudani siku ya leo, ukiwa ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa unaotarajiwa kuchezwa pale Saudi Arabia? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unalitakia taifa la Tanzania ushindi wa goli ngapi siku ya leo majira ya saa 11 dhidi ya Sudani. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Sudani kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Kwa upande mwingine, Hemed Suleiman Morocco ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza. Ikumbukwe kwa upande mwingine katika kikosi cha wachezaji ambao aliweza kuwaita ni wale wachezaji ambao wana majina makubwa lakini hawapati nafasi za kucheza katika timu kwa sababu tunashuhudia ligi kwa sasa hazijasimama. Lakini ndio hivyo, kumetokea michezo miwili ya kirafiki Tanzania ambapo watacheza dhidi ya Sudani. Kwa hiyo ni mchezo wa kwanza na kocha aliweza kukiita kikosi chake cha kwanza. Sasa fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ali Salim Juma Katoro, golikipa wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kupata nafasi ya kuitwa katika kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania kilichokwenda Saudi Arabia. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Miano Danilo Van de Bos, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania anayecheza katika klabu ya Alcate ya pale nchini Spain. Lakini eneo la fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Gadiel Kamagi Michael Mbaga, mchezaji ambaye anacheza Cape Town Spurs ya pale Afrika ya Kusini. Eneo la center back namba 5 atakwenda kukaa mchezaji Abdul Malik Adam Zakaria, mchezaji anayecheza Namungo Football Club ambaye kwa upande mwingine ameonyesha performance nzuri katika mazoezi ambayo kocha anaendelea kuyafanya pale Saudi Arabia. Kwa hiyo Abdul Malik Zakaria atakwenda kuanza eneo la center back namba 5, lakini eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Baraka Shabani Mtui, mchezaji anayecheza Mashujaa ambaye ameweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji Mohamed Ali Omar Sagaf, mchezaji anayecheza Boreham Wood ya nchini Uingereza. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Thailand Alarakia, mchezaji anayecheza Wealdstone ya pale nchini Uingereza. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Morris Michael Abraham, mchezaji anayecheza RFK Novi Sad ya pale nchini Serbia. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza Kelvin Pius John, mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya KRC Genk ya pale nchini Ubelgiji. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Benny Anthony Striker, mchezaji anacheza Ilkeston Town ya pale nchini Uingereza. Na eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Ahmadi Ahmada, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Zimamoto ya pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho siku ya leo kinashuka dimbani majira ya saa 11 jioni dhidi ya taifa la Sudani.